Vitabu vitakatifu vinakataza vitendo vya ushoga, kulawitiana na hata ndoa za jinsia moja.
Kama wanawake tunajisikia vibaya sana.
Hivyo katika kilele cha wiki ya sheria, serikali wilayani Kiteto inalaani vitendo hivyo na kuwataka wananchi kutoiga umagharibi, kwani mbali na kuwa ni kinyume cha sheria, lakini pia vitabu vitakatifu vinakataza.
Angalie mila zetu zinatuambia nini, dini zetu zinatuambia nini, lakini mazingira yetu tuliyomo haya na sheria zetu zinatuambia nini. Tusiwe watu wa kuigaiga kila kitu. Utakapokuja nalo huko, sisi utakapofika mahakamani, kwa sababu sheria yetu haitambui hayo, kwa mujibu wa sheria yatakuwa ni makosa, miaka 30 itakuhusu.
Hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi wa mahakama ya wilaya Kiteto Boniface Liamwike, katika hotuba yake ya kilele cha wiki ya sheria anasisitiza kauli mbiu ya mwaka huu.
Na ikumbukwe katiba yetu inasema tunajenga nchi inayozingatia haki, uhuru na amani. Na huo uhuru, haki na amani utapatikana kama tutaongea, tutasuluhishana na tutamaliza migogoro yetu mingi bila kuvutana na kupelekana mahakamani.
Chama cha wanasheria TLS mkoa wa Manyara na waendesha mashtaka wa mahakama ya wilaya Kiteto wanashauri namna bora ya kupunguza migogoro.
Kutatua migogoro kwa njia ya amani itaweza kutupunguzia gharama na rasilimali na muda, kwa kuwa tunaamini kama jambo mgogoro umetokea tukaamua kulisuluhisha, basi itapunguza gharama ya kuliendea vyombo vya dola kuweza kulisuluhisha.
Wenzetu hao ambao ni jamii ya kifugaji wamekuwa na tamaduni ambazo kutokea kesi mfano za mauaji, wamekuwa wanajitahidi sana kusuluhisha hizi kesi, mfano kwa kumpatia mtu fidia ya ng'ombe 49. Labda niwaeleze tu kuwa swala hilo kisheria katika kusimamia haki jinai hilo haliruhusiwi.
Nao baadhi ya wadau wa sheria Kiteto wameonyesha kukerwa na tabia za umagharibi na kuachwa mila, dini na tamaduni za Kiafrika, jambo ambalo sasa linaleta taharuki.
Sisi kama wanawake tunajisikia vibaya sana na inatuuma kweli kweli, kwa sababu tunaangalia kizazi chetu jinsi gani kinavyokwenda kupotea katika mifumo mibaya kama hiyo.
Kwamba kila wakati anataka kufanyiwa. Kwa hiyo vitendo hivi ni vibaya sana na ni kwa ajili ya kuangalia mazingira pale nyumbani, hatuwakagui watoto wetu na kujua wanacheza na kina nani.
Nikiripotia EATV saa moja kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.